Mbona mmenuna kama mnauza sumu hapo? Mama Samia oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa kamati kuu, karibu sana Iringa, na mimi nikukaribishe. Nimefarijika sana, tulikuwa pamoja lile bunge la kwanza kabisa kule Dodoma, hatujaonana karibu miaka mingi. Karibu sana Iringa. Ndugu zangu, kama alivyosema katibu wa chama mkoa, nimesimama hapa kama kada wa Chama cha Mapinduzi, na sehemu nyingine nimesema kama vile ambavyo Paulo kabla hajaitwa Paulo aliitwa Sauli, nuru ilimwangazia, na yule mwingine akasema nalikuwa kipofu na sasa naona. Paulo aliyekuwa analitesa kanisa, nuru ilivyomwangazia, nguvu ile ile alimgeuzia shetani. Na mimi mahali pote nilipotembea, nguvu ile ile niliyokuwa naisumbua CCM, sasa hivi naisumbua Chadema kwa zaidi, baada ya kugundua yale tulioaminishwa, tulioambiwa ni uongo. Ndugu mgeni rasmi, hapa na kazi mbili. Ya kwanza, kwa nini tusiwachague na tusiwasikilize wapinzani? Na kazi ya pili, kwa nini tuchague wenye viti kutokana na chama tawala? Kwa hiyo nikimaliza hayo mawili nitamwachia mgeni rasmi aendelee na majukumu yake kwa sababu ni mkutano wake huu. Ndugu zangu wana Iringa, wengi wenu tunafahamiana vizuri kwenye masuala ya kisiasa. Kwa nini tusiwachague chama au vyama vya upinzani? Nisingependa nirudie mengi niliyozungumza wakati ule mnanikaribisha kwenye chama. Cha kwanza, hawana sifa, hawana uhalali wa kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na kabla sijasahau, vijana wa Iringa, wakina mama wa Iringa, wazee wa Iringa, tembeeni kifua mbele mkiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nchi yetu iko salama kwenye mikono ya Chama cha Mapinduzi. Na nasema hivyo nikiwa na authority, nikiwa na mamlaka kamili. Nimekaa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo zaidi ya miaka 20 na nimekuwa kiongozi mwandamizi, mjumbe wa kamati kuu. Nyinyi mlinipa ubunge miaka 10. Nimekuwa kiongozi wa kanda hii yenye mikoa 5. Ninaijua hii kanda vizuri, ninajua Chama cha Demokrasia vizuri. Yale ambayo waliwaaminisha wananchi, yale ambayo walituaminisha kwamba kuna demokrasia, kuna haki, kuna kukemea ufisadi, kuna kupinga rushwa, ilikuwa ni uongo. Hawana uhalali huo. Ndani ya vyama vya upinzani kumejaa ubabaishaji, kumejaa uongo, kumejaa rushwa, kumejaa ufisadi, hakuna demokrasia. Vyama vile havijiendeshi kama taasisi, kama Chama cha Mapinduzi. Na pamoja na kwamba napenda demokrasia na vyama vya upinzani, lakini tunahitaji vyama vyenye ukweli, vyama ambavyo vina uhalisia, ili tuwe na demokrasia yenye nguvu, lakini sio hivi vilivyopo. Nasema hivyo kwa ujasiri kwa sababu nimekuwemo humo, Na nimeongea mengine mbele yenu. Nilipokuwa Geita nilisema niombe radhi, na mengine nilisema na nyie ndugu zangu niwaombe radhi kwa sababu tulipotosha wananchi mambo mengine. Kwenye maandiko, mimi ni mchungaji, alikamatwa yule mwanamke aliyefumaniwa na zini. Wale watu wakamshikia mawe, wanataka kumpiga. Yesu akasema asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kufanya nini? Katika kundi lile lote hakuna aliyekuwa na haki ya kumpiga yule mama. Kwa nini nasema hayo? Ili uwe na haki ya kuhukumu, ili uwe na haki ya kulaumu, unapaswa wewe usiwe na doa. Ndio maana nasema vyama vya upinzani havina haki, kwa sababu vyenyewe vimejaa dhuluma, vimejaa havina demokrasia, havina haki, kuna ufisadi. Unawezaje kuikosoa serikali ya CCM wewe ambaye uko nje na unayafanya hayo hayo? Kwa hiyo vijana, msipoteze muda, na ndio maana chama kile kiko kama SACCOS. Mmeona jana mwenyekiti amejificha huko hai, toka uandikishaji unaanza alikuwa amejificha, jana tu ndiye anajitokeza. Alafu anajitokeza hana takwimu, anailaumu serikali ya Chama cha Mapinduzi, anasema eti watumishi wa umma ni wahuni. Mimi nataka kusema wahuni wao. Ametoka mbele ya vyombo vya umma, hajaeleza ni wanachama wangapi wa Chadema walijaza nafasi za kugombea. Anakuja na takwimu za juu juu, hajasema wangapi waligombea, wangapi walichukua fomu, wangapi walienguliwa, wangapi walikatiwa rufaa, wangapi wamewakatia rufaa CCM, na rufaa ngapi zimerudishwa. Hana. Anasema tumejipanga, mimi nimekuwa huko, hatujajipanga kwa lolote, ni wababaishaji, tembeeni kifua mbele. Chama nilichotoka kina wanachama 400,000 tu ambao wamesajiliwa kidigitali, na wanaotakiwa kugombea nchi nzima kwenye serikali za mitaa, vitongoji, vijiji ni 300,000, ni zaidi ya 300,000 kama na 80. Sasa chama kina wanachama 400,000 tu, kitaweza mtiti huo? Maana yake akifanya nini? Hakiwezi. Kwa hiyo msipoteze muda, ile ni propaganda, ni miradi ya watu ya kuwakatisha tamaa. Vijana wengi mmejiunga na vyama vya upinzani, wengine ni graduate, hakuna matumaini huko, there is no future. Msiwafuate watu ambao hawana future. Mtu makini anaangalia future. Nyinyi ni vijana, mna miaka zaidi 50, 20, 40 ya kuishi kuliko sisi. Angalieni future. CCM chini ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan ina future. Kuna mahali tunaenda, kuna mahali tunaelekea, na ndio maana tunahitaji kumpa kura, na zawadi pekee tutakayompa Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha tunashinda serikali za mitaa zote. Na mimi sisemi tu tumpe Samia Suluhu Hassan kwa sababu tu nataka kuwa chawa. Mimi nakuja hapa na fakti, kwa sababu mimi ni mdadisi, ninasoma, ninahoji. Kuna mambo ambayo na wenyewe kama wanabisha tuje tusemezane. Hawa ni watu wanawasumbua, ni watu wanaotaka madaraka ambayo hawataki kuwajibika nayo. Ndugu zangu, wakati Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, tumepotelewa wakati ule na mpendwa wetu JPM. Tanzania ilikuwa terrified. Watanzania walijiuliza maswali, na kulikuwa na maswali matatu ambayo walitegemea Dr. Samia Suluhu Hassan ayajibu. Swali la kwanza, Watanzania wengi waliuliza, uchumi wetu utakuwaje? Utaendelea kukua? Swali la pili, nchi yetu kulikuwa hakuna ustahimilivu, kulikuwa na ugomvi, tulikuwa hatuelewani. Watanzania walijiuliza, huyu mama ataweza kuifanya Tanzania itulie? Samia Suluhu Hassan alivyoingia, nchi yetu ilikuwa kwenye ruba ya kimataifa, Mataifa walikuwa wametenga Tanzania, tulikuwa hatukopesheki, ilikuwa ngumu, Tanzania ilichukiwa. Mama Samia Suluhu Hassan akawa katikati. Na sisi wapinzani, wakati Dr. Magufuli anafariki, kulikuwa na miradi mikubwa mitatu tuliita White Elephant. White Elephant maana yake hiyo miradi haitekelezeki. Kulikuwa na mradi wa Stiegler's Gorge, bwawa la Mwalimu Nyerere. Tuliamini kwamba Samia Suluhu hatoweza kwa sababu hatuna pesa. Kulikuwa na mradi wa SGR Stiegler's Gorge, tuliamini kwamba haiwezekani tena. Wakati ule ujenzi ulisimama mpaka Waturuki walirudi kwao, tulisema haiwezekani. Kulikuwa na mradi wa ndege, tukasema ametumia hela za ndani, haya mambo haiwezekani. Kwenye vikao vyetu vya kamati kuu tulisema Samia Suluhu Hassan hatoweza. Samia Suluhu Hassan la tatu akasema ni mwanamke, hawezi. Kwa hiyo tulijiona tuko kwenye nafasi ya kuiangusha serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, ndani ya miaka mitatu sasa hivi tunaenda wanne, Dr. Suluhu Samia Suluhu Hassan, uchumi ambao wananchi walikuwa na wasiwasi uliokuwa unakuwa kwa asilimia 4.2, sasa hivi unakuwa kwa zaidi ya 5.8. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hilo swali akawa amejibu kwa sababu uchumi ulikuwa unakuwa. Na mtaalamu mmoja wa mambo ya uchumi anaitwa Adam Smith anasema utajiri wa mataifa uko kwenye mambo matatu: kwenye amani, utawala bora na kodi inayolipika. Na Mama Samia anayaishi hayo. Kwenye masuala ya utengamano, Mama Samia ndiye alikokuja na zile R 4, akasema njooni tukae, tusemezane, tusigombane, sisi ni ndugu. Haya, Mbowe unasemaje? Tunataka mikutano hiyo hapo. Akaruka na ndege pepe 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 kwenda huko, mikutano haitoshi, watu hawatoki. Akasema bado tunataka maandamano, hayo hapo. Tukaandamana, ukifika kule kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Tumekunja, tumekunja ngumi, wananchi hawaandamani. Mbowe akasema sisi ni chama kikubwa, tunatakiwa tuwe peke yetu. Akasema haya, tumeshawishi watu, tumeongea na watu, watu wametugomea kwa sababu ajenda alizichukua Mama Samia. Mtengamano tukakaa pamoja. Tulipotengamana kwenye masuala ya kuifungua nchi, sasa hivi ninavyozungumza kwenye kituo cha uwekezaji kuna miradi zaidi ya 3,000 inayozalisha ajira zaidi ya 4,000 kwa sababu Mama Samia ameifungua nchi. Kwenye masuala ya utalii, mbunge amezungumza hapa. Tanzania kabla ya Mama Samia tulikuwa tunaingiza watalii milioni 1.9 na mapato yalikuwa ni bilioni 2.8. Leo tunapozungumza watalii ni zaidi ya milioni 1.5 na mapato ni bilioni 3.8. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaposema Dr. Samia Suluhu Hassan sio tunampamba tu kwa sababu mambo yameonekana. Nimezungumza swala la Stiegler's Gorge. Wakati ule wapinzani tulikuwa tunalalamika umeme unakatika katika, lakini hatuna majawabu. Umeme ukikatika unaona serikali ya CCM. Umeme ukikatika unaona serikali ya CCM. Lakini serikali ya CCM ilivyosema tujenge bwawa, tukawa tunapinga, sisi hatuna mbadala. Leo ninapozungumza bwawa la Mwalimu Nyerere limeingiza megawati 700 kwenye gridi ya taifa, na ndio maana sasa hizi umeme mnaona ukatikatiki. Tuna umeme megawati zaidi ya 2000 na kitu ziko kwa wananchi, na umeme unaenda kila mahali. Mkoa wa Iringa karibu kila kijiji sasa hivi kuna umeme, na sio Iringa. Nimebahatika kuwa kwenye ziara ya katibu mkuu, nimeenda Kigoma. Pesa alizopeleka Mama Samia Suluhu Hassan Kigoma ni trilioni 11, Kagera trilioni 12.4. Ukienda Mwanza kule daraja la Busisi, ukienda hapa kazi ya MV meli kubwa East Africa, you name it, mambo aliyofanya Mama Samia. Na kabla sijasahau, wakati ule tuko bungeni tulikuwa tunalalamika kwamba serikali hii inafanya mambo makubwa tu, mambo ya ndege, mambo ya Stiegler's Gorge ni mambo makubwa na Hela haziji kwenye mikono ya watu. Wamezungumza viongozi hapa, amezungumza na mbunge kwa kina. Ukiangalia pesa zilizokuja kwenye mashule, kwenye vituo vya afya, kwenye kilimo. Kwa hiyo Mama Samia ni kama yule askari anayepiga anga, anapiga na ardhini. Huyo ni askari wa kumwogopa. Na ndio maana tulikuwa tunalalamika msongamano Dar es Salaam wakati najengwa Stiegler's Gorge, I mean SGR, tulikuwa tuna mbadala. Mliopanda SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro unatumia saa moja. Hayo ni maendeleo, sio maendeleo? Kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma unatumia masaa 3 badala ya masaa 9 mpaka 8. Hayo ni maendeleo, sio maendeleo? Wakati Magufuli anatuaga kulikuwa na ndege 11. Sasa hivi Dr. Samia Suluhu Hassan ameongeza ndege 5. Tumepata na ndege ya cargo kubwa ambayo inafanya biashara zaidi katika nchi. Sasa wanatoka watu wengine sio wamekula maharage ya wapi, wanaanza kusema nyenye nyenye nyenye, sijui Chama cha Mapinduzi kimefanyaje. Ndugu zangu, tuna nchi ya kuijenga, sawa sawa. Tuna nchi ya kuijenga kwa sababu Mama Samia anafanya kwa vitendo. Kwa hiyo hizi takwimu kama tunasema uongo, atokee mtu wa Chadema aseme huu ni uongo. Kabla Mama Samia Suluhu Hassan hajaingia madarakani, ruzuku ya mbolea Tanzania mlikuwa mnapata chini ya 300,000. Leo ruzuku ya mbolea ni zaidi ya tani 600,000 kuboresha kilimo. Na mwaka huu itakuja na ruzuku ya mbegu. Haya ni mambo ambayo dokta ameyafanya kwa kiwango kikubwa, na ni kwa haya ndio yanasababisha kwa nini Chama cha Mapinduzi kipigiwe kura. Haya ni mambo ya msingi. Nilikuwa nasoma mtandao mmoja wa kijamii umetoa ripoti ya research yao, unaitwa Africa Track. Hawa wana track kama mnayoyasema yanafanyika kweli kweli. Mtandao huu unasema Chama cha Mapinduzi ni miongoni mwa vyama vichache Afrika ambavyo vinatimiza ilani yao, utekelezaji wa ilani yao uko kwa kiwango kikubwa sana, na Chama cha Mapinduzi ni mojawapo. Tunapokuja kuomba kura huwa tunatoa ilani. Ukifungua kurasa za ilani ya Chama cha Mapinduzi, fuatilia maeneo mengi Chama cha Mapinduzi kimetekeleza. Na sifa mojawapo ambao haya nayosema, kama wewe una simu janja ka Google, labda wewe mvivu wa kusoma. Ripoti inasema Tanzania imetekeleza ilani yake ya uchaguzi kwa kiwango kikubwa katika kipindi hiki ambacho Dr. Samia Suluhu amekaa madarakani. Zimetumika trilioni 175 kwa shughuli za maendeleo. Haya ni mafanikio makubwa sana katika kuiendeleza nchi. Na Chama cha Mapinduzi kiko recorded miongoni mwa vyama vikubwa duniani. Siku nyingine nitawapa taarifa hata majarida yanavyomzungumzia Mama Samia. Na sifa mojawapo katika Tanzania hasa kuwainua wanawake, mihimili miwili inaongozwa na akina mama, sio jambo dogo. Muhimili wa bunge na muhimili executive wa serikali unaongozwa na nani? Na akina mama. Hili sio jambo dogo, na Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha ushujaa mkubwa kuifanya nchi yetu itulie. Kwa hiyo yale mambo matatu niliyosema ameyajibu. Ameyajibu kiufasaha. Kwa hiyo ndugu zangu, lengo langu kubwa la kusimama hapa, nilikuwa huko na yajua ya huko. Wale ni wababaishaji, wanawapotezea muda, hawana la kufanya, wanatafuta chakula tu. Na ninaongea haya na yajua, nimekuwa kule, na ndio maana unakuta wamepoteana. Makamu mwenyekiti Tundu Lissu anasema hatukujipanga, anaenda njia yake. Mwamba anasema tumejipanga, anaenda njia yake, huko alikuwa amejificha. Hawa ni watu wa kuwafuata. Usimfuate mtu ambaye hajui anakokwenda.
Alafu cha kushangaza, nimeisikiliza hotuba ya jana na ilaumu serikali. Anasema sasa wananchi na jamaa zangu wa Chadema mnaonisikia hapa, kiongozi wenu anasema sisi tumewaachia wenyewe, mtajua mtakalofanya huko. Na mimi ni msomaji wa Biblia, kitabu cha Waamuzi. Ilikuwa nyakati taifa la Israeli lilikuwa halina kiongozi. Kwa hiyo kila mtu alifanya lililo jema machoni pake mwenyewe. Anachowaambia Mbowe ni kwamba mfanye lililo jema machoni penu wenyewe. Huyo ni mtu aliyepoteza leadership, amepoteza control, anawapeleka kwenye shimo. Na mimi kwa sababu nawapenda wananchi wa Tanzania, ndio maana nawapa tahadhari, msipoteze muda kwenye vyama vya upinzani. Tuna taifa la kulijenga ambalo ni Tanzania. Waasisi wetu waliimarisha. Hebu fikiri, wakati mwingine wapinzani tutasikia vyombo vya ulinzi havifanyi kazi, vyombo vya ulinzi havishughuliki. Ndugu zangu, hebu kaa chini utafakari. Nchi hii tuna mipaka zaidi ya 8, anzia Mtwara mpaka Tanga, tunalinda mipaka yetu ya nchi. Nenda Msumbiji, Malawi, Zambia, Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda na Kenya. Nchi hii inalindwa pamoja na rasilimali tulizonazo na jinsi watu wanavyotunyemelea, lakini vyombo vyetu vya ulinzi vimefanya tuwe na amani. Wanahitaji kuheshimiwa viongozi wa vyombo vya ulinzi, ndio maana nchi hiyo kwenye utengamano. Alafu wanakuja watu wanachezea chezea amani tulionayo kana kwamba imezuka tu. Kuna watu hawalali usiku na mchana kuhakikisha amani yetu ipo. Sisemi hakuna changamoto hata kidogo, lakini ndugu zangu, tuna kila sababu ya kuifanya serikali ya CCM iendelee kuwa madarakani, kwa sababu jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaonyesha njia. Na sifa pekee, heshima pekee mtakayomuonyesha ni kutoa kura za kutosha kwa Chama cha Mapinduzi ili vyama vya upinzani viendelee kujifunza. Tunazima zote. Hebu wasikie jamaa zangu, tunazima zote. Tunazima zote. Wangapi watakuwa tayari kuchagua Chama cha Mapinduzi? Wote, si ndio? Si ndio jamani? Kwa hiyo hii ni shukurani pekee ambayo tutampa Dr. Samia Suluhu Hassan na Iringa. Miaka yote tulikuwa tunasumbuana sana. Mnajua nilikuwa mtata hapo kidogo. Tulikuwa tunasumbuana sana, tunawaambia nyinyi ni wateja wa Chama cha Mapinduzi, kumbe nyewe mlikuwa na akili. Tuendelee kuwa wateja wa Chama cha Mapinduzi, mnasemaje? Nilikuwa nikienda Dar es Salaam, nilikuwa nawasema sana wale Wazalamo kwamba kwa nyinyi wateja wa Chama cha Mapinduzi. Nikagundua kumbe walikuwa na akili, walijua ndani ya upinzani kuna utapeli, na niwaomba msiende huko kuna utapeli. Tushikamane, tujenge nchi yetu. Nchi ni nzuri sana. Nimalizie kwa kusema, nisichukue muda mrefu. Nimalizie kwa kusema, wanakuja hapa na hadithi nyingi, nchi ina utajiri mwingi, haina maendeleo. Huwa nawauliza, mnalinganisha na nani? Ilinganisha Tanzania na Msumbiji? Unailinganisha Tanzania na Kongo? Unailinganisha Tanzania na Malawi? Unalinganisha Tanzania na Angola? Nimetembea nchi nyingi karibu zote za kusini mwa Afrika. Nchi yetu ina neema, ina uongozi thabiti. Cha msingi tuendelee kuchakata mawazo na kuifanya nchi yetu iwe bora zaidi. Wanalinganisha na uchumi wa Waingereza. Waingereza walituibia mali zetu hapa. Wanalinganisha na uchumi wa Wajerumani. Wajerumani walipora vyuma vyetu hapa. Hatuwezi kulingana nao, walituibia. Sisi tumemwibia nani? Nchi hii inahitaji daktari kama Samia, inahitaji uongozi thabiti kama wa Chama cha Mapinduzi. Vyama vya upinzani bado. Semeni vyama vya upinzani bado. Sema baada ya mimi, vyama vya upinzani bado. Na mimi nimetoka mle mle. Sasa wewe unataka ukaonje? Unataka ukaonje sumu? Unataka ukaonje sumu? Haiwezekani. Unakuwa na mwenyekiti wa chama anagombana na, amegongana na Chacha Wangwe, amegongana na Saidi Hafi, amegombana na Profesa Safari, amegombana na Zitto, anagombana na Kitila, anagombana na Msigwa, sasa hivi anagombana na makamu wake Lissu. Sasa hamwezi kusikiliza chama cha mtu ambaye ni kiongozi wa kudumu, kiongozi wa maisha. Huo ni usanii, na kamati kuu wakati mwingine vikao vinafanyikia sebuleni kwake. Hiki ni chama imara, ungeni mkono Chama cha Mapinduzi. Ningetamani sana kesho nitembee mtaa kwa mtaa, lakini kwa bahati mbaya sana naamini tutashinda kama ambavyo katibu amesema. Tumeshashinda. Yaani hata kwa mfano tukiamua tusiende kwenye uchaguzi tayari si ni washindi, si ndio? Sasa kwa bahati nzuri au mbaya nimepewa majukumu mengine. Kesho natakiwa niwe Mbeya na kesho kutwa Songwe. Nikirudi tutatembea mitaa kwa mitaa tuhakikishe tunashinda. Ni matumaini yangu Wanairinga na maeneo mengine hawa watani zangu wasipate hata mtaa moja. Mnasemaje? Mnasemaje? Wasipate hata mtaa? Niwashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
CCM oye! CCM safi!